Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tayyib, tukiwa tunaendelea na mwendelezo wa darasa zetu za lugha ya Kiarabu kupitia kitabu cha Durusul Lughati al-Arabiyyati li ghairi an-natiqina biha, aliyekuwa tumo ndani ya darasa ama somo la 19 katika sehemu ya 99 insha Allahu al-Karim. Nao ni darasa muhimu sana ilikuwa ambayo inazungumzia suala zima la idadi katika lugha ya Kiarabu. Tukaona kanuni za idadi unapoyazungumza maneno ya Kiarabu ukahesabu baadhi ya vitu kuanzia 3 mpaka 10, basi kuna namna yake ya kuyazungumza maneno hayo. Kwa ufupi, kabla tujaingia somo la 20, tutamalizia darasa ya 19 sehemu ya 99, nalo ni suala zima la al-mukhtasar, ufupisho wa somo hili. Tulichokisoma kwenye somo hili, lengo kuu katika malengo yake ni kufundisha ama kufundishwa al-adadu min 3 ila 10 ma'a al-ma'dudi al-mudhakkari, ni idadi ya kuanzia 3 mpaka 10 pamoja na kile chenye kuadidiwa au chenye kuhesabiwa ambacho kina sifa ya kiume. Vitu vinapokuwa vitatu ama vine ama vitano ama sita ama saba au 8, 9, 10, basi kuna kanuni maalumu. Kwanza, idadi ile itakapokuwa ni idadi ya kike, kwa maana ina alama ya kike kama hiyo thalathatun, arba'atun, khamsatun, sittatun, sab'atun, thamaniyatun, tis'atun, asharatun. Hii ni idadi ya kike. Basi kile kinachohesabiwa kinatakiwa kije katika sura ama sifa ya kiume kwa lugha ya Kiarabu. Kile kinachohesabiwa kinatakiwa kije katika sura ya kiume katika hii lugha ya Kiarabu. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kile kinachohesabiwa kinatakiwa kiwe jamu, kiwe kinamaanisha wingi, kiwe kinamaanisha wingi. Hii ni jambo la pili. Jambo la tatu, kuwe kati ya idadi na kile chenye kuadidiwa, yani baina al-adad wal ma'dud, kupatikana kitu kinachoitwa al-idhafa, kuegemeza na kuunganisha, yani idadi iunganishwe kwenye kile kinachohesabiwa, idadi iegemezwe kwenye kile kinachohesabiwa. Maana kuwe hii idadi ni mudhaf na kile kinachohesabiwa ni mudhafu ilayhi. Vikija hivyo basi, ikiwa hali ndio hiyo, basi ni kuhesabiwa ni lazima kitakuwa ni majrur. Kwa hiyo kwa namna nyingine tunasema kwamba chenye kuhesabiwa kinatakiwa kiwe jamun majrur, ni wingi uliojurishwa au kujarishwa kwa kasra au kile ambacho kinakaa niaba ya kasra. Kwa hiyo hayo ni mambo matatu yanayotakiwa kwenye idadi. Jambo la kwanza, idadi inapokuwa ina sura ya kike na kuna taa marbuta, basi ni kuhesabiwa kitakuwa kinyume chake, kitakuwa na sura Ya kiume au na sifa ya kiume. Jambo la pili, kile kinachohesabiwa kinatakiwa kiwe ni jamu. Jambo la tatu, kinachohesabiwa kinatakiwa kiwe majrur, chenye kujarishwa, jamu majrur. Mfano wake kama kusema thalathatu tullabin, thalathatu tullabin, au thalathatu almuslimina, arba'atu almu'minina, khamsatu almu'minina, tis'atu almu'minina, asharatu almu'minina, tis'atu tullabin, asharatu na kuendelea. Huu ni mfano tu. Tayib. Lakini tukaonyesha baadhi ya njia ambazo mtu anaweza akazitumia, pengine kutakuwa na njia bora au nzuri zaidi za kuweza kutumia kumfundisha mwanafunzi ili aelewe somo kwa wepesi. Haya sina haja ya kuyakariri na kuyarudia, tumeshayazungumza, na aina za ufundishaji na njia ziko nyingi, kila mmoja anajua namna ya kuweza kuliendea somo analolifundisha kulingana na wanafunzi wake ambao yeye anawafundisha. Tayib. Nadhani kwa ufupi ilikuwa somo likizungumzia hali hizo kwa yale ambayo tumesoma kwenye somo letu. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum wa jazakumullahu khaira.